Mgogoro wa Yanga na Feisal Salum, mchezaji wa Yanga kwa wakati huu ambao kila mmoja anajua kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kupitia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilimrudisha tena Feisal kwa Yanga kwa maana hiyo bado Yanga wanayo haki ya kumwita mchezaji wao Feisal Salum. Sasa mgogoro wa Yanga na Feisal Salum umeendelea kuwa na ukubwa wa aina yake. Unaweza ukasema kwamba sasa umefikia sehemu ambapo watu wanaweza kusema patamu kwa wale ambao wanawezekana wakawa wanapenda migogoro au kupenda mabaya yanapokuwa yanatokea. Lakini taarifa ni kuambie tu kwamba suala la Feisal Salum na Yanga limefikia sehemu ambayo ni ngumu sana, kwa sababu Yanga tayari wameenda kwenye hatua kubwa zaidi, na huku Feisal Salum akipambana kwenda hatua kubwa zaidi kwa maana ya kwenda CAS. Sasa taarifa ya kwanza ni kuhusiana na Yanga ambao walimuhitaji Feisal Salum tarehe 16 aweze kufika kwenye klabu ya Yanga ili taarifa na kile kitu ambacho kinaendelea waweze kujua, pengine kwa kuandika barua na kujitokeza kujitetea kwa kuto kufanya 1 2 3, aweze kutokea mbele ya kamati ya nidhamu ya Yanga, kwa sababu uongozi wa Yanga uliandika barua kwenye kamati ya nidhamu ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu ndani ya klabu pia kuna kopo na kamati za nidhamu za klabu. Kwa hiyo uongozi wa Yanga ukawa umeandika barua kuiomba kamati ya nidhamu kumuita Feisal Salum ili aweze kutokea kwenye kamati hiyo na kuweza kupelekewa mashtaka ambayo pengine kwa mujibu wa taratibu na sheria ingeweza ikamuingiza katika utata na hali ya kuadhibiwa kwa Feisal Salum, pengine ikiwa lengo kubwa sana hata kumuondolea mshahara wake ambao Feisal Salum analipwa na Yanga, endapo kama adhabu kwenye kanuni, kwenye taratibu na sheria ingeonekana kuvunjwa na kamati ingeweza kuamua ambavyo wao wangeweza kuona. Sasa nikusomee pengine barua ambayo iliandikwa na uongozi wa Yanga kwenda kwa kamati. Yanga iliandika barua hiyo ambayo ni barua ya 182, ilikuwa Mei 16, 2023. Feisal Salum wakasema kwenda kwa Feisal Salum manake yahusu wito wa kuwasilisha utetezi wa maandishi juu ya tuhuma za makosa ya kinidhamu kwa kamati ya sheria na nidhamu na kuhudhuria kikao cha nidhamu. Tafadhali rejea kichwa cha barua hii. Hii ni barua ambayo inaenda kwa Feisal Salum ambayo Yanga waliandika tarehe ambayo nimekutajia tarehe 16. Kamati ya sheria na nidhamu ya Yanga imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa klabu hiyo inayotuhumu kwa makosa mbalimbali ya nidhamu kama ilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ambayo imeambatanishwa kwenye barua hii. Inaelekeza kuwasilisha utetezi wako juu inaelekeza kuwasilisha utetezi wako juu ya tuhuma zinazokukabili kama zilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ndani ya siku 7 tangu tarehe ya barua hii na kutuma utetezi wako katika kanuni ifuatayo. Kwa hiyo wakaandika hapo kanuni ambazo zinaruhusu kuzifata kama ambavyo wanasema. Kamati pia inakuelekeza kuhudhuria kikao cha kamati ya sheria na nidhamu kitakachosikiliza mashtaka dhidi yako mnamo tarehe 24 Mei 2023 saa 4 asubuhi katika ofisi za klabu zilizopo Jangwani, ukumbi wa mikutano, ikiwa ni pamoja na wawakilishi wako, iwapo utapenda kuwa na wawakilishi ili kusikiliza wewe pamoja na mlalamikaji na kufanya maamuzi juu ya tuhuma zinazokukabili. Fahamu kwamba kushindwa kwako kuwasilisha utetezi wa maandishi dhidi ya tuhuma zinazokukabili ndani ya muda uliotajwa au kutofika kwenye kikao kutafanya kamati iendelee na kikao bila uwepo wako. Wako katika ujenzi wa taifa. Saini kawekwa pale Charles G Tumaini, katibu kamati ya sheria na nidhamu.
Kiambatanisho cha mashtaka nakala katibu mtendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sanduku la posta limewekwa pale na mambo mengine yakiendelea. Sasa sakata likawa limeendelea ambapo Feisal Salum almaarufu kama Feitoto, taarifa zinasema kwamba hakuweza kutokea kabisa kwenye kamati hiyo. Sasa taarifa Yanga mara baada ya kuto kufanikiwa katika yale ambayo waliyataka kuyapata kwa mchezaji Feitoto, ikambidi sasa Yanga watoe maamuzi kutoka kwenye kamati ya nidhamu ya Yanga. Kwa hiyo wakaja na maamuzi yao mara baada ya hapo, ambayo maamuzi yao yakatolewa Mei 16 mwaka 2023, ambayo yeye Feitoto alitakiwa awepo kwenye kikao. Sasa kuto kuwepo kwenye kikao na kupeleka matetezi yao, wakatoka na maamuzi haya na kutoka, kwa maana ya kwamba walitoa hati ya mashtaka kuhusiana na Feitoto, kuhusiana na kile kitu ambacho kikao kinaendelea. Sasa nianze kusoma mashtaka ambayo waliandika Yanga. Kwanza tukianza na kosa la kwanza. Kosa la kwanza nasema utoro kazini. Maelezo ya kosa sasa, anasema kwamba Feisal Salum Abdalla akiwa mwajiriwa na mchezaji wa Yanga kwa mkataba wa ajira unaoisha tarehe 30 Mei mwaka 2024 bila sababu yoyote ya msingi amekuwa mtoro kazini kwa kutokaa kambini tangu tarehe 22 Desemba 2023. Kinyume na kipengele cha 8.1.1 na 8.1.3 cha mkataba wako wa ajira tarehe 10 Agosti mwaka 2020 na kamati za na kanuni za mwendelezo na kanuni za mwenendo wa timu ya Yanga Africa Sports Club wameziweka hapo. Kosa la pili ni matumizi mabaya ya lugha yenye nia ya kushusha heshima ya klabu. Maelezo ya kosa anasema kwamba Feisal Salum Abdalla ukiwa mwajiri na mchezaji wa Yanga Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoishia tarehe 30 Mei mwaka 2024 kwa nia ovu na umekuwa ukitoa taarifa zisizo sahihi kwa umma ukieleza kuwa mwajiri wako anakunyanyasa huku ukijua kuwa taarifa hizo sio za kweli na hivyo kuishusha Yanga Sports Club heshima mbele ya umma, mashabiki na wapenzi wa soka kinyume na kipengele cha 8.1.16 cha mkataba wako wa ajira wa tarehe 10 Agosti mwaka 2020 na kanuni za mwenendo wa timu ya Yanga wakiweka hapo kwa jinsi ambavyo mikataba ilikuwa imewekwa. Hiyo la pili. Sasa nakuja kosa la tatu, kukataa kutii maelekezo halali ya klabu. Maelezo ya kosa kwamba Feisal Salum Abdalla ukiwa mwajiriwa na mchezaji wa Young Africans Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoisha tarehe 30 Mei mwaka 2024 kwa makusudi na nia ovu ulikataa kutii maelekezo halali ya klabu yaliyohitaji kurudi kambini na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuitumikia klabu baada ya kuwa umetoka kambini bila sababu msingi kinyume na kipengele cha 8.1 na 6 cha mkataba wako wa ajira tarehe 10 Agosti mwaka 2020 na kanuni za mwenendo wa timu ya Yanga, wakiweka kanuni hapo na taratibu za Yanga. Na hapa inakuja kosa la nne sasa, ambapo wanasema kufanya vitendo vya hujuma kwa maana sabotage dhidi ya klabu. Wanasema maelezo ya kosa kwamba Feisal Salum Abdalla ukiwa mwajiri na mchezaji wa Yanga Africa Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoisha tarehe 30 Mei mwaka 2024 kwa makusudi na nia ovu ukijua kuwa klabu ilikuwa katika mashindano muhimu ya kuwania ubingwa wa NBC Premier League na CAF Confederation Cup na Azam Confederation Cup, umekuwa ukifanya hujuma kwa klabu kwa kuwachonganisha wachezaji wazawa na wale wa kigeni kwa kutaka kuonesha kuwa Wachezaji wazao wanaonewa na kwamba wewe unafanya hatua za kuwakomboa, kitendo ambacho ni hatari kwa ustawi na umoja wa wachezaji klabu, kinyume na kipengele cha 8.1.19 na 8.1.16 cha mkataba wako wa ajira wa tarehe 10 Agosti mwaka 2020 na kanuni za mwenendo wa kanuni wa timu ya Yanga, wakieleza kanuni zake hapo. Na kosa la tano nasema kwanza mazungumzo ya kuhamia klabu nyingine wakati mkataba wako ukiwa hai. Maelezo ya kosa kwamba Feisal Salum Abdallah ukiwa mwajiri na mchezaji wa Yanga Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoisha tarehe 30 Mei 2024 bila sababu ya msingi na kwa nia ya kuhama klabu ya Yanga Africa Sports Club ulianzisha mazungumzo la klabu nyingine kwa maelezo kuwa huna mahaba tena na klabu ya Yanga Africa Sports Club kinyume na kipengele cha 8.1 na 18 cha mkataba wako wa ajira tarehe 10 Agosti mwaka 2020 na kanuni za mwenendo wa timu ya Yanga, wanaeleza kwa ujumla hapo. Kosa la sita, kukataa kutii maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF. Maelezo ya kosa yanaweka hapa ni kwamba Feisal Salum Abdallah ukiwa mwajiri na mchezaji wa Yanga Africa Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoisha tarehe 30 Mei mwaka 2024 bila sababu ya msingi ulikataa kutii maamuzi sahihi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF yaliyokutaka kuendelea kutumikia ajira na yako ya Yanga Africa Sports Club mpaka mwisho wa mkataba wako wa ajira kinyume na kipengele cha 8.1.21 cha mkataba wako kwa ajira wa tarehe 10 Agosti mwaka 2020. Sasa imetolewa sema kiambatanisho cha hati ya mashtaka, nakala na katibu mtendaji wa shirikisho ya mpira wa miguu Tanzania TFF Dar es Salaam imetoa taarifa hiyo kwa maana Yanga, na imeandikwa na Charles G Tumaini ambaye ni katibu wa kamati ya sheria na nidhamu ndani ya Yanga. Hiyo ni kwa upande wa Yanga. Sasa tukiangalia yale ambayo yanaendelea ndani ya mvutano kati ya Yanga na Feisal Salum, ni kwamba sasa Yanga wanaonekana kwenda mbele zaidi kiasi cha kwamba kwa watu ambao wanafahamu juu ya mashtaka ni kwamba Yanga wanataka kupeleka shtaka la kumuondolea mpaka mshahara wake, pengine Feisal Salum asingize mshahara wake au kwenda kumshtaki juu ya kwamba ameshindwa kutumikia mkataba wake ndani ya Yanga. Sasa tutaanza kurudi pia kwenye kanuni. Mchezaji kama atashindwa kutumikia mkataba wake ndani ya timu husika, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufuatwe na kufanyiwa kazi? Ndipo ambapo tunaweza kurudi kwenye kanuni za kuvunja mikataba. Sasa Yanga sijajua kama watafika kwenye hatua ipi mpaka dakika hii. Lakini kwa upande wa Feisal Salum, yeye pamoja na timu nzima ambayo inamsaidia kuhakikisha mambo yake yanaenda sawa sawa, wao wakaenda mbali zaidi wakionyesha kwamba sasa wameenda CAS, wako kwenye hatua za kwenda CAS. Na Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaposti jambo ambalo anaomba kwanza kuchangiwa kiasi cha pesa ili aweze kwenda kulipa pesa ambayo itaruhusu sasa shauri lake kwenda kusomwa na kuweza kufanyiwa kazi huko CAS. Sasa wakati ametuma jinsi ya kusaidia kumtumia kwa maana ya kiasi cha pesa ambacho kwenda kulipia kama mdau, ametuma ombi na akisema kwamba kutoka kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Anasema, ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar.
Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania na Zanzibar. Katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipa kwa lipa namba kaweka kwenye mabano ambayo natakiwa kuitaja pia hapa. Kama unaweza kumchangia itakuwa jambo zuri pia. Ni 54 06 39 4 Feisal Salum. Hapo ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona picha yake na pia ikionyesha sasa namba ya jinsi ya kutuma kwa maana ya Tigo Pesa ambayo pia kaweka hapo, ambayo ni 07 067 912 8899. Feisal Salum Abdallah, unaweza ukamchangia kijana wakati akijitafuta kuelekea CAS kwenda kuitafuta haki yake ambayo yeye anaona anaweza kuipata akiwa kasi. Sasa mvutano ambao unaendelea ndani ya Yanga kuhusiana na mchezaji Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto umekuwa ukichukua sura mpya kila siku. Kwa hivyo Fei Toto ameona ni bora sasa kwa shauri hilo aweze kwenda CAS, lakini huku Yanga nao wakiwa wametoa mashtaka ambayo wameyapeleka pia kwenye mamlaka ya soka kama kuwaonyesha kwamba tumemshtaki katika hili ili wapate kuwa na haki ya kufanya maamuzi mengine katika hayo. Pengine inawezekana ni kusitisha kuweka mshahara kwenye akaunti ya mshahara wa Fei Toto ambao pengine inaweza ikawa ndo hatua kubwa pia na msaada kwa Fei Toto kuvunja mkataba, kwa sababu kama upewi mshahara inawezekana pia ukaamua kuvunjilia mbali mkataba huo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Fei Toto pia ameenda mbali zaidi kuomba Watanzania, kuomba muweze kumchangia ili aweze kufata haki yake ya msingi ambayo yeye anaona kama ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameshindwa kumsaidia kufikia kile ambacho anatamani kifikiwe kwenye maisha yake. Hayo ndio ambayo yanaendelea kwenye mvurugano kati ya TFF na Yanga likimuhusu sana Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Upande wa Yanga tayari wameshaweka makosa ya Fei Toto na kumshtaki kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini kumshtaki kwa Watanzania ambao wataweza kufahamu makosa hayo. Lakini Fei Toto yeye kaamua zaidi kwenda kushtaki Yanga pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania CAS, kwa sababu mashtaka hayo lazima yaende kwenye katika mkataba, kifungu ambacho kinamruhusu Feisal Salum kuvunja mkataba, lakini kama itoshi kushtaki TFF kwa jinsi ambavyo imeweza kuendesha hii shauri na kusema hawajavunja mkataba. Ndicho ambacho unaweza kukisema swala hili kama litafika pale CAS. Nini ambacho kitatokea na namna gani ambavyo kesi hiyo itachukua muda kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawa, basi hilo ni swala ambalo tusubiri nini ambacho kinaendelea. Tunaweza kusema saga ambayo inamhusu Feisal Salum pamoja na Yanga bado inaendelea. Inawezekana ukasema ni mbichi kabisa. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Nashukuru sana wewe ambaye unaendelea kunifollow kupitia Lugano underscore Israel underscore Viwanjani, lakini pia wewe ambaye una subscribe channel hii Value Sports, ambayo una like na comment pia ni jambo zuri sana. Tunaendelea kwa pamoja. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Chao.